Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu wote mnaonisikiliza kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa nchi za East Africa, lakini kwa Afrika yote, lakini pia globally, duniani kote, maana huduma yetu imeenda mataifa. Mbele zako mimi ni mtumishi wa Mungu Daktari Daniel Moses Kulola, lakini pia ni askofu mkuu wa makanisa ya The Sowers Evangelistic International Church, kifupi tunaita SEIC. Tunamshukuru Mungu kwamba tumepata kibali, tumesambaa, tuko huku na kule, na tunaamini baada muda unazidi kwenda, Mungu atatupeleka mpaka kijiji hadi kijiji. Tanzania tunasikia kwamba kuna vijiji kama 8,000, tunataka tufike mpaka huko kwenye vijiji vyote. Kwa hiyo hayo ndiyo maono yetu, na tunaelekea kumaliza mwaka 2024. Hapa katikati kumekuwa na mambo mengi kuanzia January, February, March, April, May, June, July, August, September, October. Tunapofika Novemba na Disemba, tuna mambo mengi ya kuzungumza jinsi Bwana alivyotutendea. Kwa hiyo nimekuja mbele zako nikimshukuru Mungu. Najua na wewe una wakati wa kumshukuru Mungu katika siku hizi zilizobaki, kwamba Mungu ametutendea mambo mengi makubwa. Wakati tuliposhindwa, Bwana alituonekania. Wakati tulipomtafuta Mungu, Mungu alitukaribia. Lakini pia tulipoweka mikono juu ya wagonjwa, Bwana alikuponya. Lakini pia tulipohubiri Injili, watu walimrudia Yesu. Wapo watu ambao leo hatunao, walikuwa na sifa nzuri sana, lakini Bwana amewavuna mapema. Kwa hiyo tunapokuja kumaliza mwaka huu 2024, tunazo sababu za kumshukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa mtetezi. Kanisa letu mahali popote ukisikia linaitwa SEIC, basi ninaomba uingie mahali pale. Ni watu ambao tunaendelea kusimama kwenye misingi ya kimungu na kuhubiri injili ambayo haijagoshiwa, na hiyo ndio injili ambayo inahitajika. Ibada zetu zimekuwa ni nzuri. Tumekuwa na kambi kubwa sana la vijana ambalo limeanza tarehe 11 mpaka 13. Vijana waliofanikiwa wametoka mikoa tofauti tofauti na wengine walikuja kama wawakilishi. Na tumeweka nguvu kubwa sana kwa vijana kwa sababu shetani pia anawaangalia vijana ili aweze kuwaharibu, lakini Mungu pia naye anawahitaji vijana. Kwa hiyo tunawahi mapema kuwakamata ili waje kuwa ni vyombo vizuri katika ufalme wa Mungu. Angalia vijana ambao sasa hivi wamekuwa wamechanganyikiwa, wanakosa kazi, wanaamua kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, wengine wanakuwa ni mashoga, wengine wanakuwa ni wasagaji, wengine wanakuwa ni yani gender zinawasumbua sana, sio Tanzania, duniani. Na kwa kuwa wanazo nguvu za kutumika, sisi tunawawahi mapema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumekuwa na walimu wazuri kwenye hili kambi, na leo tumemaliza ibada nzuri yenye matokeo mazuri. Mtumishi wa Mungu Martin kutoka Kenya amehubiri injili yenye upako mkubwa, na kwa kweli tumemwona Mungu akiwarudisha watu tena zizini. Tumemwona Mungu akiwaponya watu waliokuwa na magonjwa. Imekuwa ni wakati wa baraka. La mwisho, ndugu msikilizaji, tuna sikukuu ya Christmas. Sikukuu ya Christmas ni siku ya kifamilia, na sisi hapa kama kanisa tumeandaa kwamba hatutakula chakula kwenye majumba yetu, tutakutana pamoja kama familia, tule pamoja ili aliye nacho na asiye nacho asherehekee. Watu wengi siku za Krismasi wanapofunga ibada wanakuwa hawana mahali pa kwenda, hawana hata mkate, hawana chakula. Kwa hiyo sisi Bwana alivyotuelekeza ni kwamba tukae pamoja, tukimaliza ibada tutafanya tu ibada ya muda mfupi, tutafanya ibada ya muda mfupi, tutakula chakula pamoja, tutakunywa pamoja. Tukimaliza basi watu wanaweza kwenda kwenye sherehe pamoja na familia zao. Kwa hiyo mimi nakukaribisha ukiwa hapa Mwanza, una familia yako, njoo. Hata kama mume wako hasali, mlete. Hata kama mke wako hasali, mlete. Hata kama watoto hawasali, walete. Maana nyumba ya Mungu si nyumba ya watakatifu peke yao. Mungu anawaita watu wote ili tuwaonyeshe upendo. Tukionyesha upendo, wanamjua Mungu na uzuri wake. Sasa ninawakaribisha wote tarehe 26, tarehe 25, lakini 26 itakuwa ni Boxing Day. Tarehe 31 tutakuwa tuna mkesha mkubwa sana hapa, mkesha mkubwa sana ambao tumeanza kuandaa mapema, lakini baadaye tarehe 1 Tarehe 1 tutakuwa na siku maalum ya kumtolea Mungu shukrani. Baada ya hapo, ninakubariki kwa jina la Yesu, ninakukaribisha na Mungu amalize pamoja na wewe, tuingie mwaka 2025 kwa jeuri ya Bwana. Mungu akubariki.